Kumekuwa na ongezeko la laini za simu hadi kufikia milioni 67.12 kutoka laini milioni 64.01 mwezi Juni. Ili ongezeko ni sawasawa na asilimia 4.86. Na ni ongezeko ambalo laini zetu za simu kama tunavyojua kwenye makampuni yetu sita haya ya simu, yani Airtel, Vodacom, Halotel, TTCL, Tigo pamoja na Smile. Lakini kwa upande wa internet, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba hadi kufikia mwezi Septemba tumekuwa na watumiaji takriban milioni 34.469, ikifananishwa na watumiaji ambao walikuwa milioni 34.047 mwezi Juni. Hii tafsiri yake inawezekana pia ni kutokana na kuongezeka kwa maudhui ya Kiswahili mtandaoni. Lakini upande wa vikoo tunafahamu kwamba tunapotoa huduma zetu za mawasiliano tuna katika miongoni mwa rasilimali ni pamoja na vikoo, yani .tz. Hivi navyo vimeongezeka hadi kufikia 28,601 mwezi Septemba ikalinganishwa na 28,007, samahani, 28,076 pale Juni, yani ongezeko kama la asilimia 1.19. Sasa niangalie kidogo eneo ambalo linahusisha namba tambulishi na simu ambazo zilihusika na viashiria vya uhalifu. Katika eneo hili kuanzia Julai mpaka Septemba 2023, namba tambulishi zilizofungiwa aidha kwa kujihusisha na makosa kwamba imepotea au imeibiwa au ni simu feki au inaonekana inaweza ikawa inashughulika katika mambo ya uhalifu, takribani simu 34,848, na hii imesaidia kupunguza matukio ya wizi, lakini pia kuondoa uwezekano wa kutumia simu feki hapa kwetu. Utakumbuka kwamba simu feki zinakuwa hazijakidhi viwango vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na viwango vya afya kwa watumiaji wetu wa simu. Idadi hii imeshuka kwa asilimia 11.5 tukilinganisha na idadi ya 39,393 kwa takwimu zetu za mwezi Juni. Lakini pia ziko simu zilizobainika kujihusika na viashiria vya ulaghai au uhalifu. Kwenye eneo hili tumeona takribani simu au laini 23,328 zimebainika kujishughulisha au kuwa na viashiria vya ulaghai au uhalifu ambavyo navyo kupitia ile namba yetu ya 15040 au 15040 zilivyotolewa taarifa ziliweza kuondolewa katika matumizi. Na hapa napenda pia niendelee kusisitiza kwa wananchi na umma kwa ujumla kuweza kutumia namba 15040 katika kutoa taarifa ya namba ambazo zinaonyesha viashiria vya kufanya ulaghai au kuweza kutumika kwenye njia ya au kufanya uhalifu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.